It's your boy Aminia.
Niaje wase, nimekam kuchukua parts hapa hivi FleetPride, ni shocks mbili, moja ndio hii, nyingine ndio hii hapa hivi.
It's a No Pro Studio. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expect.
Oops, ni mzito kiasi, chini ziweke hapa ndani. Ndio shughuli ya leo bana. Hii place inaitwa FleetPride Truck and Trailer Parts. Hao wana shocks poa sana, kwa kubuy vitu aftermarket zinapatikana hapa basi. Ah. Woo. Yaje wase, nishachukua parts hapa hivi, place inaitwa FleetPride Truck and Trailer Parts. Ni mashock zingine hapa na kufix kwa truck. Leo tuko job, mvua ilinyesha jana, so hopefully tutakuwa job kesho. Hiyo matope kidry dry kidogo. Ni ile truck ya wife ile, so naenda kwa parking sasa hivi, nimeona ni time poa niki wa include kwa hii story juu kuna wase hupenda hizi ma drive along, unaona hizi ma driving vlogs ama zitongaje kitu kaa hiyo. Sawa, tuende basi tena washe nini van. So tunapitia hopefully Minneapolis. Na play nini video moja ya leo, a perfect chill work day in a dump truck. Na play hii video saa hii. Unaona? Oh, handbrake. Mwaga na handbrake hapa hivi. Saa tuende basi. Naenda mdogo mdogo kwenda parking. Tuende tufix hiyo shock bana. Imesumbua wife naye sana. Kume rain jana ni aje, so leo kuna matope bado haijakauka poa kabisa. So acha ni make video juu kasi kwa job, sijui na make video ya trucking lini kesho, labda itakuwa job complicated. Unaona? Check hizo magari bana, check hizo gari hizo, eh? Mustang. Kuna orange, orange ingine grey, light grey, dark grey. Eh, zinakaa poa ni aje? Ah, lakini tuende anyway. Hii ni dealership ya Chevy, Chrysler. Oh. Sasa tunaenda basi. Kuna opportunity ya 1 or 2 days could do anything, kufix truck, mu take advantage ya hiyo days. So leo nimeongea na wife kamshow usitoroke. Ya mara mob hiyo ni hepa alafu anachana mtoi. Sikatai, I don't complain because mi sinanga raundi sana siku hizi. Na prefer kukaa na my little daughter. Tumekuwa tight ni aje. Unaona? So basically mumwacha, I let her just be a child, do whatever she wants, except kama iko ile ina need ile kama my attention, unaona? Simwachi kila kitu. Nampatia ile at least kidogo, kama ikikuwa too extreme nasema hapana. Nataka make sure kamera iko poa, sijui kama iko poa. Hopefully iko poa. So ndio hiyo, so tunaenda kwa truck saa hii. Naweza pitia Minneapolis ama ni avoid, sijui kama itakuwa poa, lakini we'll see how that works out. Sija make video mara mob kwa van. Nimekuwa distracted moga na watoi kwa Audi. Unaona? But kama na pick parts ni poa kuwa na nini juu mostly when I'm doing any repairs kwa truck moga na van niko na ma tools hapa hivi. Si mob sana, ni kidogo tu zile handy tools za ku in case I need to do something I can make it happen. Unaona? So hiyo ndio muhimu na hiyo ni hiyo basi. So hii place inaitwa Roseville. Roseville niko na hiyo part. Ile place ni buy truck yangu by the way, kama unakumbuka wala usikumbuka. Ni link hiyo video na link hiyo video ile ni buy truck. Same trip ile last time kumechukua truck. Ni industrial park ya hii mtaa. Unaona? So tunaingia Minneapolis, sijui nipitie downtown. We'll see. Naweza pitia downtown inakuwa more interesting. So na do tu ma repair kidogo kidogo na nabadilisha ma shocks. Hizo itwa stabilizer shocks za steerable push axles. Bye bye mbili. Wife amesurvive na moja for a while. Nikamwonea huruma. Unaona? Nikamwonea huruma. I wish angenionea huruma hivyo pia yeye, sijui kwa nini. Anyway, itafigure out tu. Hiyo ni story yetu. Inside joke. Nikimwambia nataka kufix truck, yeye uko na shughuli. I'm sure let's use this time to fix it. I will do it later. Alafu kesho anaenda job. Oh, you should fix this. Naambia sasa wewe, unaona, when you have some few hours off, you want to relax. Si tufanye tu kitu moja tumalizane naye. Unaona? So ndio hii. Unaona hii basi hapa mbele hii? Hii ni ya Metro Transit. Nataka nikuwe na drive basi kama hiyo in future.
Nisikia they train you for free, so I don't mind. Naona. I think nikianza kudo hivyo they won't allow me to film ndani yake, lakini yani it's a job you can do kuja States. You know, nilipa kama $30 an hour kawe ni mgeni, they train you. Unaona? Ni CDL pia, ni CDL class B passenger endorsement. So ni ile tu kuwa versatile. So jumu lead by example. Nisikia they train you for free. Sema ndakuwa dereva basi bana. Unaona? That's what my dad said. I'm gonna be a bus driver. Minneapolis, Hennepin County. Tunaingia Minneapolis sasa. So ndio story. Unaona hapa overhead hiyo ni city by the way. Skyline. Tunaenda which direction? Sijui naweza, oh, southwest kidogo. Ndio hii skyline hapa mbele yangu. Sijui kama ina view poa lakini well, na hope ni buy a little bit clear camera ya hii camera number 1. I don't know what I'm gonna do. Na need a real camera ikuwe hapo hivyo. At least kwa van. Kwa Audi imekuwa ngumu kustick camera because lazima nitoboe mashimo na inakuwa a little bit complicated. Anyway, so ndio hiyo. So naenda kuchukua tu kufix ma shocks za nini za truck. Kwa sasa maana missing hizi ma driving vlog. Nimekuwa so encouraged by the way. Juu kuna huyu msee fulani, nimtaje jina kweli? Hapana, sijaongea na yeye bado. Alisema just by him watching me drive around video kama hizi zile tu muanga na bring you guys along for kama a driving vlog. Alisema zimemsaidia sana. Amekam States for only a month. Alafu when he was doing his driving test, because alikuwa na hii visual video kaa hii, imemwokolea sana by the way, ilimwokolea sana. His testimony, si mimi namwambia, I didn't say nothing. Ila yeye alisema tu this thing has really really helped me kunavigate barabara za US because he used to watch Maisha States videos, unaona. Nikamwambia, oh, I'm glad to be of your service. Sasa ningeila laini because maybe I'm going too slow for these guys. Mu keep to speed limit. Unaona, sina haraka. Hii ni van bana, unaona. So what am I speeding for? No? A whole van. Labda msee nigonge tu bahati mbaya, but ni hivyo. So na plan kuchukua a free training ya Metro Transit. Hopefully. I mean, it's something I haven't done yet, but I'm thinking about nikipata time nifanye kaa part time, nikuwe na hiyo experience ya kuendesha passenger bus. Alafu nikamkuambia niwaambie real things, naona. One of my drivers is doing that. Yufanya part time weekend. Aliniambia it's not bad, Albert, try it out. Alafu one of my ex drivers amenunua truck yake. So pia yeye, congratulations to him. No. Me, it's either me ni bad influence or a good influence. Nimwambia, my brother, if you want to make more money, just buy your own truck. Sema, oh sure, I'll do that. This year amenunua truck. Najua season ija peak vizuri, lakini at least ana hiyo truck, unaona? So all in all, but unaishia wase well. Umeona? So I like that. But kuna there's this phenomena happen ile if you've never done something before, it's usually hard to do it in the first place, the first time. Lakini once ume undertake hiyo risk, umeifanya, inakupatia confidence, unaona? So that's what mu advocate. Kama una feel kama you can't really buy a truck, once umeinunua ile the first time alafu umeanza kuirun, chapa ikiingia unakuwa na ile confidence, unaona? I like that. Hata mimi nilikuwa hivyo by the way. I had to drive for somebody for a year, ndio niko na ile freedom ya kusema I can do this by myself too. So usione mtu ukiona, yani don't think that it's that easy to make that decision, hata kama inakaa ni easy hivyo. Sometimes watu wako na ile fear, the fear of the unknown. It's okay by the way. But musema, I mean, angalia, jiangalie mwenyewe. I mean, if you have, kama una familia, uko na career, siwezi advocate uquit tu on the trucking. Panga mpango yako, yani make sure everything back home iko fiti, alafu ndio ingie, kwa sababu business ni risky. Unaona? You might lose everything. Lakini kuna ile concept, that concept ya business ile once umeifanya ni kama addictive sana, inakuwa very addictive. You can always come back and do it again. But usikuwa unaogopa ati sijui nita fail. Failure ni kawaida by the way. Sijui niwaambiaje. Just learn to embrace failure. Unaona? Ni stressful sometimes, but inakuwa a learning curve. Una learn how to do it or not to do it or not how to do it better. Pretty much, unaona? So usiogope sana ati naogopa. But huyu msee amebuy truck, mwingine amebuy truck, wameona vile business imeenda, wameona hiyo pesa, wameona potential. You can never go back from that by the way. Once umekuwa na business, ukajua ile pesa unaweza make, ile tu potential ile, you can never go back.
Mi but ile you can only, kama mimi I can be employed today, naweza kuwa direct today pesa ikiisha, because I know nishai run business before. Unaona hiyo concept hiyo, it never leaves you. Ni kama seme it's something once umeanza kuride bike, whatever happens, even if you've been away from it for a while, utaamka kesho, boom, udrive tu gari ni kama like nothing happened. Unaona nimeingia laini mbaya, acha niingie laini. So it's a learning curve. So I mean, I would love to ni kuna experience ya kudrive basi part time. I mean, unaona ni experience bado, kwa sababu some of you nakuja hapa States waseme, "Albo, naogopa kubuy truck, wacha nianze na basi kwanza." They train you, they support you, wanakupatia route ni specific. Unajua the reason why nasema hivyo ni ile my wife before aanze kuendesha truck alikuwa muoga sana. This is a woman, by the way. Naona alikuwa muoga sana, but alianza na school bus. They trained her, they gave her a route. So the more na drive hiyo basi ilimpatia ile confidence. So nikamwambia, "Hey, you know you can drive truck now that you drive bus." Nilimwatch moja kidrive, kasema, "Hey, huyu ni kaa pro bana." Hakuniamini. Nikamwambia, "No, you'll do it. Believe me, you will do it. Siogope sana. Once you do one thing, the next thing rahisi." Nikamwambia, imagine driving a school bus with no kids. Naona driving a school bus with no kids. Huyu dem hapo mbele ako na scooter. Hizo scooter unazirent, by the way. Umeona amerent hiyo mobility. Mwambie, imagine that. Imagine uko na you're driving, just imagine that uko na you're driving a truck, a school bus with no kids. Uko na mchanga tu. What do you do with it? Inakuwa easier, naona. So same thing. Siogope bana. Muogopa kupita mbele ya watu kama huyu dem akianguka alafu acha nimpite mbali kidogo. Wah, nishampita. Woof. So hii barabara nimepita si poa sana, itanikatia kidogo. Nilisahau walifunga barabara. But we'll see what we're gonna do. Nafanyike GPS. I don't know how to navigate to the other side. Unaona, nilisahau. Barabara imefungwa huku mbele. I forgot about it. So hiyo ndio idea ya kudrive basi. You get trained, unaendesha metro transit within the city, una learn routes, una learn kila kitu. It's more, mtu kama mimi ni msee wa nini, mimi ni msee wa informal. Sijaienda shule. So just in case, najua kuna watu wengi hawakukuwa poa chuo. I want to lead by example. So nimeona kwenda mbele. Nimesikia tu kitu last 2 months ago. Nimeambiwa na huyo nini former ex dereva wangu aliniambia, "You know Albert, you can go to Metro Transit, they will train you. You already have a CDL." Naona. Utapata tu passenger endorsement, which is mtihani ndakaa chini nifanye, which is easy. Then once I do that, nikipass, nipewe hiyo passenger endorsement. Ni CDL bado, passenger endorsement, naona. Akaniambia, "With your experience, I did the same thing, I got it." Akaniambia, "Oh really? So when do you work?" Akaniambia, "You work weekendi na public holidays and I pick my shifts." Uzuri ya public holiday ni overtime, time and a half. So au lipa nikaa $30 an hour, $31 an hour, kitu kaa hiyo. So imagine overtime ni 45, unaona, 45 an hour. Hiyo ni easy money, unaona. Alafu alisema tu it's not that busy. Una drive kwa route yako, unasimama, unangojea watu wanaingia, tu una drive tena unasimama. There's something moving back there, sijui ni nini kabisa. Kwa van huko. So ndio hiyo bana, so I'm thinking about it sana niingie hivyo. Alafu pia kuingia chuo, all these things nimekuwa nazo in mind. I have to lead by example, ama vipi wase? Juu nilianza na ile argument ile, if you come to America as an immigrant, what things could you do? Unaona basi kama hii, hii ni basi ingine pia. Hii mpaka iko na hii ni kubwa sana, iko na mpaka nini, place ya mzigo. I think it used to be an ex transit, unaona. Wacha niweke GPS na nisipotee kwa sababu kuna vile hii place iko na construction. Tukisimama hapa hivi nione how to navigate, niende itanipitisha aje hapa tuone what it's suggesting. Inasema niingie, ngoja tuone. Kuna bara moja different 394. Inasema niende hivi alafu nirudi hivi. Hata sijui. Taifuata tu anyway. Whatever you say, GPS lady. Naona. Acha nifuate tu juu imesema nifuate hivyo, naenda tu exactly how they want me to go. Sema niingie hapa hivi next turn. Sijui kama ina make sense. Does it really make sense? I don't know. Watu wana ride bike wanakimbia, inamaanisha summer imeingiana. Leo si baridi sana, leo ni kama 16 degrees Celsius.
Lakini kuna vile kuna ile cool breeze. Ona. Afternoon ni warm enough though. So watu wanaanza kutembea tembea. Hata mimi na feel tu niko nje mahali. But because kuna hizo story ya shocks, let me fix this first. Alafu tutadu nini next as the day goes by. Kesho naweza kuwa niko job. Hiyo matope iki dry dry, ndakuwa tu job. Umeona? There's nothing else I'm supposed to do. Light imenishika hapa hivi. Hapa ni downtown. Mupe napita downtown ndio muone ile just in case unaogopa. Ni pretty easy once you understand, lazima uchukue hiyo map alafu uingishe kwa kichwa. Ujue flow ya barabara ina flow hivi na hivi na hivi, alafu unamalizana nayo hivyo hivyo. Ili suggest nini saa zile sasa? Ili suggest niende wapi? Sema sasa niende 94 ama niende na hii ingine. I don't know, we'll figure it out pale mbele. Nimeweka AC kidogo tu kama si mob sana. Umeona? Nimeweka AC. So ndio hiyo driving. So kuja hapa States una green card, ukikuja kudrive. Au msali ni bamba sana. Unajua kuna vitu unasikianga inakubamba tu, yani unasikia tu unajua ni something nimelearn. When somebody is doing good, whatever feelings uko nayo, appreciate it. Ile positivity, unaona? Sema good for you. Alafu kwa sababu usipodo hivyo, chances are utamfikiria wivu. Kuna ile it's a thin line between jealousy na kuwishia mtu well. So mu try vile kuwishia mtu well, unaona? Hata kama amenishinda hakuna shida. Juu alisema tu yani Albo zile video zile umakingi ukienda kuchukua parts hivi ukidrive, I used to watch those diligently, unaona? Saa hii imekuwa ni kama benefit kwake because akona watching hizo video, so when he went for his driving ni kama asha drive hizi barabara before. Kuna ile video ako nayo ina exist kwa mind yake, yani akisema, "Oh wow, that's so good." Mpaka ndio nimemake video saa hii. I wasn't supposed to make this video. Nikisema ni make video ama I was thinking about it, ni make ama nisimake, nikasema, ah, since nishachukua part, now that I'm on my way home, si home, naenda kwa truck by the way, I think naenda kwa truck kwanza, let me just make a video tasaidia mtu kudrive, unaona the way we turn, unaona nakaribia, lights iko red, hizo vitu zote hizi. Pay attention because you will come and live here, you wherever you watching, utakuja kuishi hapa ama a city near me, a city near you, unaona? So I believe so, unaona? I believe you'll come live near me. Kuna best yangu fulani akona doingi basi last year, lakini alimove nini, alimove North Carolina. Alido basi, akadu box truck, lakini hakuwa successful sana. Alisema ni kama hakuwa na make a lot of money. Nikamshow, my friend, ungechukua tu dump truck. But ile akuwa anajua what he was doing ni ile akuwa anajua atahama, so he didn't want to invest in a dump truck hapa alafu aende new city ile haezi invest naye. Nikamshow either way, unaona unajua hizi truck unaweza ziuza tu by the way, si ati umekwama nayo. I can sell my truck today. Something else, nikipata job Hollywood, niambiwe you're now a new video creator, blah blah blah, we'll pay you 10,000 a month, 20,000 a month, hata sijui. Ah, usemaga, honestly, kama ni job, I'm a little bit spoiled though kufanya biashara juu yani umezoea hizo check kubwa kubwa, so it's kind of hard kukubali tu offer fulani ile ikusaidie wewe directly, unaona? But anyway, musema hivyo, at least naweza sema if somebody pays me 20,000 a month, 20,000 a month, ndaacha mambo ya trucking kabisa, unaona? Ndaacha mambo ya trucking kwa sababu 20,000 a month will solve a lot of my problems, umeona? Which is true. Oh, leo kuna traffic controller. Oh, ni rush hour, ni 4, hata kama nimesahau. Ni 4 by the way. It's 4 p.m. right now. So ndio hivyo wasee bana, unajua lazima ujue tu what you're doing. Unaona? Kuna library hapa hivi, tuko downtown. So kaa hii video na kuhelp, if you see me driving through the streets then I stop, then inakusaidia tu ile barabara za states zinakaaje. Unaona, take advantage. Yeah, juice hii, kunywa hii, ingisha kwa mind yako kabisa. Ni free service by the way, unaona? I'm trying to make your life easier from a perspective of an immigrant. Unajua mimi I'll always be an immigrant whatever happens. So kuja hapa hivi alafu your life is easier, ama hata ikumotivate whatever happens na hii story. At the end of the day ni ile kama unasikia poa ina kuhelp, take it for free, man. Unaona? Kanaongea hiyo story ya kukuwa na nini na ni YouTube inaniambia I need to have membership. So nimesema tu I'm still thinking about what to do. Maybe what I'll do ni ile ndatry ku customize, niseme hii ni story ya immigration, hii ni story ya kuapply for shule, ni create my topics hivi ile na discuss, like I'll discuss how to do these things, Alafu how to build upon whatever you just did. Unaona? Nini mara mob hivyo hivyo. Maybe nda discuss hivyo. Niliongea juu ya life, usikisema mambo ya marriage life usiniulize. Juu marriage life, hata mimi kusema kweli, mu live two a day at a time. I'm not an expert in marriage. No, no. I have hata mimi niko na problems too. I'm trying to learn like everybody else. No. Siwezi sema ati I'm an expert in marriage. Uh-uh. I'm just like everybody else. I'm learning how to do it right. No. So hiyo ndio ukweli kabisa, ukweli wa maneno. Siwezi kuambia I'm an expert in marriage. Uh-uh. Never have, never will be. Sina wife, so gana issues zetu kama kawaida. We are trying to make things work, naona raising kids and everything. So ni ile expertise yangu ni ile tu experience. I've been married before, I'm still married, maybe ni hiyo tu, unaona. But kusema kweli mi si expert. But tutatry tunda membership. You know me though, ndashare hizo vitu zote hata ni ile tu ni membership ni ile ikuwe a little bit more structured, ndio if you need something iko well defined topic. Kama tuseme how to get your visa, alafu nime line up ile tu step by step. Ndakaa chini natumia machat na kila kitu. Lakini eventually itakuja kwa free. I don't think ni big deal. Hata ukitaka uniambia, alafu ndako, hata kama wewe si member, if you really need it. Na, itakuwa very cheap by the way, hata sijui. I don't even know how the thing works. Ile ameniambia tu, "Albert, you need to start a membership." Ya ndio ni consolidate information yangu. I don't know if ni AI na translate, naona kama naongea vitu useful. So I'll do that. Ndakuwa na another topic ile tu kwa membership ile inasaidia wasee how to navigate through these things. Kama ni driving, juu it's been a while. Unajua nikianza channel nianza tu random. Nisema tu let me share my experience. Sikuwa na ile intent ati I didn't even know I could help somebody, by the way. Nisema tu acha tu nianze. If I can share something itakuwa useful for somebody else, itamsaidia kuwa na maybe one or two learning curves, I'll do it. No, that's what I did. To say membership, tutai break down. Labda tutaanza na vile maybe how to get a passport ama how to apply for a visa. Niongee tu ile shared experience. Tuta build upon hiyo kitu. I think that's a good move too. Juu nimeona kama muongea vitu mob kwa channel lakini ziko all over the place. Naona ile you have to watch Man Cave 3 hours. Who has the time anyway? Naona 3 hours is a long time. Mu watch video zangu by the but nasema tu ile if somebody needs information immediately. Alafu si mi peke yangu, there's other people you can follow watakuwa na hiyo information pia. So ni ile tu nataka ni streamline yangu. I've been thinking about it, by the way, because nikimake my shorts zinakuanga incomplete, haziko the way I want them to be structured, ziko all over the place in a way. No, unapata inaongea juu ya hii topic na hii topic. Alafu ama nikido membership nda transfer some videos kwa TikTok maybe ama Facebook pia. I mean, you get the point. Mi sitaki watu wanilipe do kufanya vitu they can just do. But I get it though, I get it. Kwa sababu kuna vitu uzuri ya membership ni ile there's things that siwezi post kwa main channel, I think niko allowed kupost kwa membership. So ndakuwa more vivid. I think so. I think, I'm not sure. Ikienda to an extent, kwa sababu kuna vitu nitakwambia ile, kuna vitu mu avoid kuzisema directly, if you guys have noticed, because of ile nini, ile policy guidelines. Umeona? Kama nikiambia msee, I mean, sijui hata siwezi sema juu hii video ni ya YouTube bado. Kuna vitu naweza sema tu ile the things that I can talk about nikikuwa na wewe kwa phone call tukiongea, ndakwambia fanya hivi na hivi na hivi. It's true, unaona? At least uko na idea. I'm not asking you to do them, but ni ile uko na hiyo idea tu, itakusaidia. So natana hapa hivi ni city bado, alafu tutaingia 394 kama imefunguliwa. I think so, I don't know. Wamesema it's open. Hii part ya Minneapolis ni old town Minneapolis, ile older buildings, unaona? Na hizi building hizo uzwa every day, by the way, they sell them. So if you have financing na mtu ataku give up, they can always sell it to you, alafu utaanzia business mahali, alafu uendelee. Unaona? Tuko how many minutes in? 25, my goodness. You're taking too long. 25 minutes kwa video. I mean, kwa hiyo clock ya video. I don't know if it's 25 really, really, but like, tangu nianze video, naona nikasema 25 minutes. This was supposed to be like a half an hour. Right. Hey, my pothole hawajafix hapo bado. But barabara iko under construction tukienda hii direction, so I kind of know what to expect. Hii ni parking kama kawaida, mmesahau hizi hapa juu ni parking za kwenda kama una watch baseball. If you're watching baseball, Hii ndio parking sasa. Unaona? Tuko chini. Hii yote ni parking hii. Parking ramps. Wame build tu ile ni kama underground ndio ya accommodate hiyo space real estate. Kuna traffic hapa imeshikana ni aje. What was I thinking? Inakaa ni kama niko kwa giza na nimeweka mafilter kwa hizi makamera, so itakaa weird. Itakuwa more dark, but msijali, ni only a few minutes. Boom, tushamaliza. Left lane closed. Left lane closed. Kenani hapa ni parking lot. Unaona? Hope kuna job kesho though. Ndio nime content ingine ya trucking. Kama job ni poa. Kuna job moja moja. Sijui yani. Okay, understand though. Siwezi make nini ya every day. It depends. Okay, job iko wapi kesho tuone. Niko job kesho naenda Interceptor, Minneapolis, Kramer. Oh my goodness. Complicated. Hii job. Job imeingia. So nimesema tu job hapa sahi sahi. Sema nini? Inasema naanzia 7 3 349 Intercept Minneapolis. Start at Kramer, class 5, Minger, goodness. 28th Avenue and East. Sawa. Chini accept. Nilijam na huyu msee jana nimwambia ni aje. Nimwambia, oh, sema kama kuna job ama kuna job. We need to know. Unaona, if there's work, if there's no work, just say so we can work on it. Sawa. Juu nikikaa home, leo kulikuwa na job fair leo, nilimiss by the way. Nimeona too late. Ilikuwa inaanza 9 to 3. Nimejua about it kama 12 hivi. So ilinikatia kidogo, sikuwa na hiyo time ya kuenda huko hivyo. But kile na do, niko na contract yangu ya this year. Nilipick ile paperwork. Ndatry kuwasomea hiyo contract ya construction muone vile inakaa. At least ile tu mjue how it's running and everything. Itakuwa poa hivyo. Ile tu for more information, kuna wasoga ma skeptic just in case uone kama nawadanganya. Unaona? Wasema, oh, unajua Alboro tudanganya, ambia hapana, hii ni straightforward. Unaona? So kuna job kesho, so under pressure. Niliambia wife tungedo jana saa hii. So, hope sita mess up na hii story. Unajua nikienda repair mazee mu take long. Unaona? Na take long sana ku pick up. Kulinyesha jana the whole day. So leo mazee kuna matope everywhere. Unaona? So hopefully nda make video pia kesho. Hopefully. Alafu tuendelee na hiyo. Mjue vile kunaenda. Angalia vile traffic imenishika. Sasa hii ni 4:16. 4:16. So it's a little bit too rush hour kind of. Umeona? Na mostly ikifika 4 mtu tu ni relax, nisikuwe na pressure. Niko na shocks mbili za kureplace. Mazee. Wish me luck guys, wish me luck. Na sita record hiyo session. Nikirecord ndio muaga na mess up. So I'm so sorry unless wife akuje kunisaidia, Mr. Shoot anything. Unaona? Nasema ndidile hapa kama 2 minutes hivi. Niko na something ina move move. I think nimeangusha some liquid. Ina move move hapo, nasikia kama huyu msee amekataa kuniwachia kabisa. Unaona? Kataa kuniwachia. Na laini inaisha. Kuna construction hapa hivi. Mazee sijakula leo the whole day akia nani. What am I doing? Okay. Oh man. Nimesahau kukula leo kabisa. The whole day. That's terrible. Mwanga kind of na fast, kind of ile intermediate fasting, kind of. Kama sina shughuli sikulangi nakaa tu hivyo, unaona? Juu nikagundua one of my biggest problems za food ni ile mwaga na nini, mwaga na naitwaje? Mwaga na niko very, yani niko susceptible to stress. Job yangu yanga very stressful. Everything all over. So kuna hii hormone inaitwa cortisol Cortisol. Nimeipronounce vizuri? Barabara wamevunja ni aje? Tulikuwa hapa. So level ya cortisol ikienda up, mwili ina feel ni kama ni emergency. So ukikula kitu kama carbs hivi inakuwa in storage mode. Haikusaidii sana, unaongeza weight. Mimi niko na hiyo problem. So sometimes when I'm just relaxed, nasema if I'm not hungry, why should I eat? Nalenga tu hiyo story na survive tu. Unaona? Lakini watoi wangu wameanza kuwa, I think the oldest ameanza kuwa ile anakula ile chakula ya teenager. So lazima wakule nyama choma. So nimerudi back to hiyo nyama choma. I used to do it before, way before. Nilikuwa na roommate mmoja alikuwa vegetarian, so I didn't want to offend him, nika switch. Uzuri yake alikuwa na options. We had a lot of things. Unajua kukuwa vegetarian si big deal, ni kama unakula maragwe, yani chakula ya Mkenya ile ya maskini ndio vegetarian. Kwa sababu beans ni protein, alafu ndengu si hapa mung beans ama green grams whatever, ni sort of a type of plant based protein. Chapo si mbaya sana leo umejipikia because umecontrol kila kitu. Yani basic, if you can make yourself food uko sawa overall. Mi madhio make chapo every week. Umeona? So na watu wengi mwambia grandma we need chapati. So anajua na make watoi wake. Hata sijui kama nimembaia unga this time, ndambaia. Mbaia unga kwa naye full time na mafuta na kila kitu. Yasikwame. So typically hii barabara napitia saa hii, hii ni toll road. Hapa ni toll road by the way. This is a toll road. So I've never used this toll road before. Right now tunatumia toll road because the main road is under construction. Sijui kama nirekodi hii video, but kuna mahali hapa chini na kamera ingine extra ni wa show. Do I have a camera? Acha nione kama kuna GoPro. GoPro gani sasa? Mwaga na GoPro standby. Naweza show exactly what I'm saying. Kama itawaka. Naona. Itawaka kweli? Ah ah. It's not even running. Ah, too late, imekataa. Too late. But kuna construction inaendelea hapa chini. The main road iko under construction. Wana rehabilitate. That's what they're doing. Ile kimeanza kucrack crack, wameibomoa, alafu they're trying to rehabilitate hiyo barabara. Barabara hiyo last kama 50 years, kitu kaa hiyo. Unless kuna ile major issues, ndio waweze kuja wa rehabilitate mapema, lakini ni kama 50 years hivi. So I don't know how old hiyo barabara is. Maybe it's 50 years, I don't know. Mi sikukuwa hapa, nimekuwa hapa 19 years, basically Minnesota all the time. Unaona? So hii ni toll road by the way. Unaona tuko juu. You're driving on a higher, tuko higher up. Hii ni toll road. So because the main road is under construction, we're using the toll road. So hii ni privilege pia. Typically you won't see me in this kind of roads unless nataka kuswitch laini, juu niko laini ya mimi niko very slow, so niingia hapa hivi. But na plan kwenda chuo, hata sijui nifanyaje. Tunaona kama kuna evening classes nienda kubuild hiyo nini kwenda. Best yangu aliniambia, "Albert, if you want to know how to manage these projects, chukua associate degree na ya nini, associate degree ya construction management, then utajua hizo vitu zote zile, whatever, whoever tukienda job site, the guy who's the boss, I mean the guy who knows everything about everything, ni construction management, sawa, ana manage kila project." So akaniambia, if you go to school, anza na community college, which is like a polytechnic, ni ile M1 visa, M1 ile vocational, ni 2 years. Ukimaliza unapewa associate degree. Lakini that's not the end of the road. Once uko na associate degree, you can always go to 2 years utransfer hizo credits uingie degree, full degree. Umeona? Mi najua nazeeka, I'm getting old, but I would like to, niko na hiyo mwoga na hiyo, I love learning new things. So if I can get time to do that while still paying bills and working, naifanya tu, ni build upon it. Sababu nikikuwa construction management, now instead of driving truck, nitakuwa na manage my projects. Umeona hivyo? Hiyo ni a higher level ya management, which means I'll have people doing my other work. Umeona? Kazi ya mkono. So that's what I'm thinking about doing next. So niko na pressure kiasi sahi because I gotta fix this thing before the end of the day. Nirudi home nitulie, nipikie watoi, alafu tuendelee kesho.
Umeona hii ni toll road. Toll road ni hii imeexit hivyo saa hii. So hapa mbele tunarudi back to the regular road. Construction up au divert highway slightly kidogo, alafu mnakaa mna merge tena kwa ile main road. So tutamerge hapa mbele. Unaona hii ni toll road. Kuna hii mashine iko hapa overhead, hiyo ni ya toll road. Ya ku make sure uko na hiyo nini. Kuna kama katag hivi. Unaistick hapo hivyo, ile ni kama subscription, you pay every month. Hakuna haja kupay every trip. It's a little bit cheaper. Ni kama uko na bus pass. Unaona, unainunua tu once, ni cheaper. Ama the whole year bus pass. So, hope. So hapa ndio main road, hapa tumeingia sasa. This is the main road ndio hii hapa sasa. So nataka kwa hii laini, sasa change laini mpaka tufike. Maybe itabidi na switch because ya traffic. Video imekuwa mrefu, I didn't intend to. Na apologize wasee manze, mutaka ikuwe less than half an hour. Sometimes it takes a little bit longer. So ndio vile ukianza kudrive, umeanza kudrive. You can't just stop useme, "Oh, let me change this and change that." Hapana. Itakuwa itashow ni kama I'm distracted. I don't want to be distracted. Alafu ni mu witness nikiperish kwa gari. I mean, sometimes it might happen, ile si cause yangu mimi mwenyewe. Unaona, somebody else might cause an accident it can involve. Labda mtu aiona hiyo video, sijui. Anyway, wish me luck. Unaona. So leo ni 16 degrees, kuna kabaridi kidogo. Weather ilikuwa rain rain jana, lakini haita rain tena mpaka tuko na kama 6 days hivi before kuna dalili ingine ya rain. So that's not so bad. Job ya kesho tutakuwa hopefully itakuwa ime dry dry kidogo. Tumechelewa kudo job yani ile consistently this year. Weather imekuwa a little bit off. Juu December tulikuwa na heavy snow, January heavy snow. February ilikuwa a little bit better, lakini ilikuwa kuna kama in between kuna snow snow inakaa ina storm storm. March ilikuwa road restrictions. I think because of hiyo heavy snow ikimelt ika take 6 weeks. Alafu typically hata sijui, I don't know, this year imekuwa tu slightly a little bit slower than usual. Maybe ni mambo ya war, hata sijui nini mbaya. But we are hoping that things will pick up. Ile tukuwe na weather ina interfere ama job i pick up, kila mtu afanye job. Unaona? Juu mupenda nimezoea kama sijazoea kukaa home. I always feel like ikaa home I'm losing money. Kitu kaa hiyo. Business mind, ile business mind. Every day unaona kama you're losing the potential ya kumake dough. Especially kama ni weather related ama something else. Umeona? Nasema hiyo bag hiyo, if you really want to do business in the beginning itakuwa hard kidogo. Kile mtu akuwa show ni ile kuingia kwa construction, you can go to hiyo broker wangu, hiyo company, you can go there, alafu unini, you can go there alafu ubuy nini, ubuy kila kitu. Sawa? Unaenda ubuy nini, ubuy truck, wakupatie, wakuleasie trailer, alafu wafanyie job, wakusaidia na maintenance, ubuild your business. There's a way around it, by the way. Hiyo ndio sema hivyo. Alafu bora tu urelocate kwa hii nini, urelocate kwa this city. Alafu hiyo whatever you learn kwa business iko na more potential than you think, because itafungua macho kwa other things you never even thought of before. Unaona hivyo? Nikaenda kupatianga, unakaa unaingia level fulani ile not so many people wana participate. I think ni only 5% of the population. Your business ni a different mindset. Ile whatever you do, you're the one who determined your future and everything. Unaona? But kama wewe ni mtu kuna ofisi, kuna familia, think about it kwanza. Discuss na kama uko na wife or toi, discuss muone vile mtaenda mbele. Umeona? There's a way it works out. Mi na wife yangu, both of us are in business. Yeye kuna degree, she can get a job tomorrow. Lakini every time akithink about nini kuanzia job ile entry level from scratch, inamuwasha. Umeona, inamuwasha kidogo. So ikimuwasha namwambia, "Yeah, but you said you want comfort." Inamuwasha. Juu kuna hiyo freedom iko associated na musema if you're gonna get into business, usikuwe comfortable in business. Kuja in business ndio uscale up.
Simusema you guys, nini yangu ni kuwa na apartment building, sababu nimegundua real estate is one of the most stable business you can have. Hata kigo south, I mean, sijui kama ni mbaya sana hivyo. Ni kitu yani inacover mpaka ile retirement, because trucking, sometimes you have to drive the truck to make money. So if you're gonna drive truck to make money, that means physically you have to be there. Ukimake hiyo do extra, it's good to invest in other things. Ndio in the future my retirement plan, ile the extra money we invest kama kwa real estate, so it makes you free. Uko na ile free, una build wealth, si riches. Riches ni zinakam zinaenda. Wealth ni ile iko na longevity. Umeona hivyo sasa? Namushare tu hizi vitu. By the way, there is more I can talk about, maybe ni ile in person, lakini ni video I'm trying to cater for everybody, so we try to simplify as much as possible ndio kila mtu aone this is exactly what I'm saying. Unaona, I'm saying this, I'm saying that. Ah, pia hapa wamefunga barabara. Naona kuna signs already, barabara imefungwa, which means more work, more work for me. Hopefully more work for me. Weather isikatisie tena. Naona wamesema, angalia hii barabara imefungwa hapa. Naona hizi ma orange cones hizo imaanisha maybe wana try ku rehabilitate hii barabara pia. Typically nini, construction ya ile state construction hiyo anza May, June, July, August, September. By October wanafaa kuwa shut down. So ni ile tu a small window, but hizi private nini hizo anza a little bit earlier. Umeona? So May, June, July, August, September, ile summer juujuu juu weather ni poa, wana do ma rehabilitation. Lakini nimejua na Minnesota hizi barabara hazilastingi that long. Unaona, unapata 2, 3, 4 winters inaharibu kila kitu, then you gotta come and fix it. Either watadu rehabilitation ama wataanza from scratch. Unaona, will be Monday, Friday. Oh my goodness, wanafunga hii barabara wanafunga from Friday, wamesema Friday 10 p.m. to Monday. Wanajua huyu msee anaenda kuchukua trailer ama Acha slow down. Na traffic ime slow down. Aki ya nani leo mazee? Leo ni garage kila mahali, parking. Na mwana msee Patriot 1 anachukua trailer maybe leo aende job kesho. Unaona? Lane closure. Nini hiyo tena? Leo nafaa nibuyie watu hii nyama. Leo ni nibuyie nyama steak. Spoiled our kid mazee, spoiled kids. Ah, nawapatia tu ni kana healthy. Mu buy ile the most high quality. Sijui story mob about nyama, by the way. Unajua America lazima ukuwe na ile awareness. Kuna sijui filet mignon, kuna sijui ni T-bone, kuna steak, kuna sijui, ah man. So many names ya kila part ya mali ng'ombe inakatiwa. Mi Kenya mjonga tu ni ribs. Uko na ribs uko sawa. Naona nyama choma, ribs. Ribs pia ziko. Ah, hata sijui. Na bro ndio yoga anachoma nyama at least every weekend siku ya summer. Unaona? Tuko na hizo mafridge kwa garage, ile fridge zile ma big freezers. Unabuy nyama once, alafu una spread out. So ukitaka kuipika unaiweka nje kwa kitchen the whole day, ina defrost. Alafu unaiwekea unaisoak kwa nini, marinated, alafu unaichoma tu. Construction ahead. Mazee, trip ime take so long. What was I thinking? Taona tu anyway. Washaanza kubomoa hapa. Haki ya nani, washaanza kubomoa. Eh, unaona katakata already. Eh, washaanza kubomoa already. The whole median bomolewa. Oof. Angalia hiyo. So somebody will come maybe tomorrow, tutakabamba hizo mawe. Waka recycle. Sika hii ni bridge wameanza already. Eh, wameanza already. Wanabomoa huko, wamechimba huko, wamebomoa barabara already. Mawe tupu. Wameanza. Sawa, ndio hiyo driving bana.
So long. I'm so sorry guys, so long. Lakini naenda kwa truck basically, kwa parking. Huko ndio tuna conduct repairs. Musumbuliwa. Mi si I'm not really mechanically inclined. Ile tu I know some few things. Kama hizi mashocks mubadilisha mwenyewe. Nikimake mistakes inakuwa mbaya, so hopefully ikuwe poa. Kile mudu muchoma na hiyo, nachoma hiyo bolt kwanza, inakuwa ile una separate dust, alafu ukibring ile nini, ile mashine ya kuifungua inafunguka haraka. Unaona? So hopefully work out. Hopefully si mess up kitu this time. Kama last time nili mess up shock maze, because I was trying to do a video and repairs at the same time. So I say si expect repair. Unaona inakuwa very tricky. E, pia hapo ashabomoa. Ala, ashabomoa kila kitu hapa pia. Big deal. Au bomoa ile hii barabara kuna section fulani iko na nini, concrete. So nabomoa concrete kwanza. Ona kama bomoa hapa kila kitu. Angalia. Alafu trucks zitakaa zingie hapa katikati uloadiwe, uende udump kwa mahali una recycle. Wa recycle itakuwa siaga siago iko kama kokoto. Watu wanataka warudishe chini ya hiyo. Anyway, story mob. Wasa najua civil engineering wanaweza niambia, mimi sijui story mob. Mimi nasema tu observation. Unaona? That's why I need to go to school. Ndio explain ya vizuri. Na best yangu yoga civil engineer. Najua hizi vitu zote. Unazisoma alafu una do intern. So inakuwa tu iko kwa akili. Jumu sema kama, I mean, kwenda shule ni poa by the way. Somebody always accuse, somebody accuse that mimi naambianga wasa wasiende shule. Nashindwa tu yani. But it's good alisema hivyo ndio ni clarify. Just sijui kuna wasoaga hivyo, una make video fulani, you explain yourself really well, lakini somewhat au unaona kama they know better than you do. So wanakuambia kile hukusema, they put words in your mouth, unaona? Albo unasema, naambia sikusema hivyo bana. Unani misquote, unachukua ile out of context alafu unasema nilisema hivyo. Mimi nilisema ukikam States na uko na familia. That's what I think nilikuwa nasema hivyo. Kama una familia, which when ndio you have to provide. Trucking is a good thing because why do I say that? Mimi wife yangu tumeoana kama tuseme almost 12 years sahi since we got married, 12 years hivi. Ama ni 12 years, I'm not even sure exactly. Sikumbukangi anniversary, it's like about 12 years. For the sake of it, tuseme 12 years. So tangu nimuoe, before she started working, my wife, tuko tumeoana for 4 years. Ndiye akaanza kudrive school bus part time. Unaona? Alafu when my kids started going to school, 6 years in ndiye akaanza job kama dere wa dump truck. Alafu akafanya 2 years akasema, "I don't think I'm making a lot of money, you make more money than I do." Nikabuy truck, ndiye akaanza kudrive. Umeona? Ni kama 2007, 2000, 2009, sikumbuki ni 2017, 18, 19 ama ni 18, 19, kitu kaa hiyo. Nikabuy truck, akadrive hiyo truck for 2 years. So what happened ile, she said she wants two more kids. Akatoka nje akaenda ku raise mtoi huyu daughter wangu saa hii. Amekaa home 2 years. So we've been married for 12 years. Wife yangu amedo job for 8 years. I mean, amekuwa home for 8 years of the 12. So amekuwa akido job only 4 years. The last time akidu nini, akikuwa nje out of the job, she was managing the trucks from home. Ile mambo ya management. Niko na manage madere physically. So out of 8 amekaa home 12, amekaa home 8 years. Unaona hivyo sasa? So and I was the sole provider. The only time ameenda ku contribute nimwambiaje, because wife you jua mambo ya food kuniliko, what the kids eat kuniliko, at least silimwambia, "Why don't you help me with buying groceries since last year August?" Juu akuwa na dere anymore, tuliwacha madere waende juu she was back driving. Alafu mtu yeye alikuwa old enough kwenda kwa madhe. Naona madhe angesumbuka sana na newborn. 2 year old ni easy kuachia grandma because kazi yake ni rahisi. 2 year old, under 2 year old inakuanga a little bit harder. Umeona? Kuna wasababu peleka watu wao daycare kama wako 3 months. I can't blame them, wako na majob, lakini si try kuwa more considerate. So I was losing money just because she was home. I'm sure because you're home, wife akamaliza degree yake while she was watching the kid online, kila kitu akamaliza. So ako na degree na amerudi kufanya job. So ukiangalia hivyo, so if you're coming to the US na wewe ndio sole breadwinner, trucking inaweza kusaidia sana, especially the first 5 years. Ukianza mapema, you can support your family while your wife tries to figure things out. Alafu itakuwa ni upward mobility. Naona? That's what I said, that's what I meant by that. Kama una familia, it's more strict because it's good to make more money than you need, especially with a family. Juu emergencies happen. Naona? Mi ni convince wife come show, chukua license because you know how much money we make, right? Yeah. So imagine tuko wawili. So ni ile bado hiyo kwa wawili, yeye hajai jua how to invest. Hiyo siwezi mblame yeye kabisa, ni ile tu lack of knowledge. Shafika hapa by the way. Parking ndio hii basi. Umeona? Lack of knowledge kwa yeye, si kwa mimi specifically. So siwezi sema ati ni mimi I tried my best, but musemaje, she will learn. Slowly by slowly she will learn. Unaona? So ndatani hivi alafu ni back up hapa hivi kwa hii spot hapa next to truck. So that's what I said. Ndio hii gas station hapa. Si mnajua hii place by the way, mkuja hapa kila siku. Unaona? Hapa si kwangu, hapa ni rent, nalipa rent. So this is not my property. Unaona? Tuko wasee wengi hapa, kuna kama huyu best yangu aitwa Beizo, kuna msee mmoja, kuna park ya mwisho kabisa. So tuko wengi, it's a shared space we rent. Unaona? So na try ku back up ile at least nifiche gari nisi block mtu yoyote. I think this is good enough hapo. Sasa. So wasee mazee, nashukuru sana. Niko nachukua parts, hizi ni shocks hizi. Ndio hii hapa moja kama unaweza wa show. Sijui kama ita make sense. Ndio hii hapa hivi. Inaitwa Monroe. Anti-corrosive coating nini nini, ndio hii hapa shock. So, nime hizi shocks na try kuzinstall before kesho. Sita record video bana. I'm really clumsy. I can't multitask vitu kama hizi. So tutaendelea na video baadaye. Kama kuna time naendelea kuongea, lakini tumalize kila kitu hapa saa hii, naona. So thank you for watching. Hope hii video imekuwa useful kwako. Kama ni useful, let me know in the comments down below. Kama una swali yoyote, idea yoyote, nimeongea vitu mob tangu nianze channel. Kuna wale new subscribers. Tunakaribia 10K. I think we have maybe approximately 250 people to get 10K. I'll give away cameras, by the way. I will. I'm willing to. I want to, by the way. Hata books ndapatiana. After 10K, ndapatiana vitu mob sana. Books zile musoma. Because hizi books, most of them, ile physical copy, niko na digital copy. So I don't mind sharing my books as long as you read it. Na ukimaliza kusoma upatiane, sawa. Tufike 10K itakuwa milestone. I'll give away a camera, I'll give away some other stuff, I'll give away books. Naona kila mtu. My big book zile whatever, I don't care. Napatiana zote. Kwa sababu ni kama journey na 10K ndio itakuwa, because nikianza channel nili celebrate 100 subscribers, nika celebrate 1000 subscribers. So the next milestone ilikuwa 10,000. After 10,000 watu celebrate 100,000, which is, man, it's a big deal. But I mean, you never know. Be 10K niko sawa tu, unaona. Hata muwish nani Kenyan American Home afikia 100,000. Amekaribia lakini amekuwa busy kidogo, unaona. So thanks a lot for watching. Kama na mabeste yenyu unapenda content kama hii, waambie wa subscribe, unaona. I'll give away a camera. Itasaidia mtu. Hata ni more than one camera by the way. Ndaenda kwa hao niangalie any camera that's there, hata ile my wife is not using, ndaingisha kwa hiyo list. Juu it's just stuff. I mean, it's just stuff anyway. Kama tuna kamera iko kwa hao na wife hatumii, alafu you guys might do a better job than she does. Who cares? Akinizushia namlipa. Naambia, oh, no, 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 I'll give it back to you. Sasa. So thanks a lot, appreciate it. Swali yote comment down below, unaona. Niambie tu vitu. Hata kama ni criticism, wacha ikuwe positive. Usiniingilie kwa kitu ile you don't really know about me. Mi sina bad intention na mtu yoyote, niko na very good intentions. Na the reason why mfanya musema I do this because nataka mtu yuko Kenya aone, ama hata anywhere, wherever you are, diaspora, uone life inaweza kuwa, unajua ile positivity ni muhimu. If I look like I'm happy, the things that I do makes me happy kwa sababu nilitoka mbali sana. So sina, niko na hiyo right ya kuenjoy vitu mufanya kila siku. Si financially, it's just life in general. Kama sahii niko free na kama najifixia truck, I'll save myself some money, alafu nda learn something new, unaona. So kama una any question, comment down below. Kama kuna criticism, ikeep ikuwe positive.
Maisha States manze.
Ikuwa negative sana nitumie email ndio watu wasione, unaona, wasikuone kama wasikuchukulie vibaya. Na appreciate sana. Sasa.
Thanks a lot. Thank you for watching. See you on the next one. Peace. I'm out.